Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Alhaji Hemed Suleiman Abdullah amesema hatua ya kuwashirikisha watoto katika harakati mbalimbali za dini ya Kiislamu ikiwemo mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ni njia sahihi inayochangia kuwakuza watoto kimaadili na kiroho pamoja na tabia njema. Ameyasema hayo katika uzinduzi wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani Afrika uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Madinatu Al-Bahri Mbweni jijini Zanzibar.
Bila shaka sote tunafahamu kuwa mwenye kushikamana na Qur'an huyo ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na haya tumeelezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Hivyo ni vyema wazazi, walezi, walimu na jamii kwa jumla kuwahimiza vijana wetu na sisi wenyewe kuisoma Qur'an, kuihifadhi na kufuata maamrisho yake na vile vile kuacha makatazo yake kwa lengo la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu kuwa hatua hii ya kuwashirikisha watoto wetu katika harakati mbalimbali za dini yetu ya Kiislamu, yakiwemo mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an, ni njia sahihi inayochangia kuwakuza watoto wetu kimaadili ya kiroho na kitabia na kuwaepusha kujiingiza katika vitendo viovu kama vile wizi, ujambazi, ubakaji na matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vyote viovu, na hivyo kupata kizazi chema chenye kumtii Mwenyezi Mungu na kujenga jamii salama ndani ya nchi yetu. Napenda kutumia hadhara hii kuikumbusha jamii kuwa jukumu la kuhimiza na kusimamia maadili mema ni wajibu wa kila mmoja wetu. Hivyo kila mtu kwa nafasi yake anapaswa kuhakikisha suala la maadili linapewa kipaumbele ili kuwawezesha vijana wetu kuishi katika miongozo mema ya dini yetu ya Kiislamu na kuepuka kufuata mila, silka na desturi za kigeni ambazo zinakwenda kinyume na amrisho ya Mola wetu mtukufu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ambao ndio waandaaji wa mashindano hayo, Bwana Ramadhan Athman Bukini, amesema lengo la kamati ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ni kuona mashindano hayo yanakuwa makubwa na kushirikisha nchi zote duniani kwa lengo la kuandaa vijana kiroho na kiimani katika kuisimamisha dini ya Kiislamu.
Sisi lengo letu wala sio kufanya mashindano makubwa ya East Africa hapa Zanzibar, wala sio kufanya mashindano makubwa ya Afrika hapa Zanzibar. Lengo letu sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kufanya mashindano ya kuhifadhi Qur'an dunia nzima hapa Zanzibar. Hilo ndio lengo letu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo tunaliweza. Mwaka jana tumefanya East Africa kuonyesha kwamba tunaweza. Mwaka huu tunafanya East Africa ya Afrika na inshallah tutaweza. Na mwakani Mwenyezi Mungu akituwafikisha uhai na uzima na tukiendelea kuwepo kwenye hizi nafasi tunazotumikia, inshallah mwakani tunafanya ya dunia nzima hapa Zanzibar. Tunataka tutoe watu Europe, tunataka tutoe watu North America, tutoe watu South America, watu waje hapa Zanzibar kushindana kuhifadhi Qur'an.
Akitoa salamu za afisi ya Mufti Mkuu Zanzibar katika uzinduzi wa mashindano hayo, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amewataka Waislamu kuwekeza katika mambo ya kheri na kuwa tayari kujitoa kwa elimu zao, mali zao pamoja na nguvu zao katika kuilingania na kuisimamisha dini ya Kiislamu.
Matarajio ni nini? Matarajio ni kwamba mwaka huu sasa jambo hili tulitangaze kwa pamoja, tulishajihishe kwa pamoja na tusimame nalo kwa pamoja, kwa sababu ni jambo letu Waislamu. Sisi kama waandaaji, ofisi ya Mufti na shirika la utangazaji ZBC, sisi ni tunaandaa jambo hili, lakini hasa jambo hili ni lenu nyinyi Waislamu. Sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kulisimamia jambo hili.
Ali Haji Abdullah, ASAM Online TV.